Vunja ndugu yangu, fikiria mara mbili mbili.
Umeshiriki leo unakonda sababu ya maisha mazuri, umejichimbia kaburi, unaona sio vizuri, bora ubaki.
Karibu mama kwa mara nyingine.
Asante. Nimefika mtaalamu.
Ndio.
Nimetumia ile dawa ulionipatia siku 3 na leo ndo siku ya 4 uniambia nirudi.
Sawa sawa mama. Lakini mama, hapa kwanza naomba unisamee mimi, pia uisamee hata mizimu yangu kwamba nazidi kuona giza. Yaani kwa pale tulipokuwepo ilikuwepo hata ukiwasha tochi hivi unaweza ukaona, lakini saizi hata kama ukaweka taa za barabarani kwa giza lililokuwepo kwako haiwezekani. Kwamba kiujumla niseme tu kazi yako mama nimeshindwa.
Kwa nini?
Aha. Hapa mama, swala lililokuwepo ni wewe kukubaliana na mumeo utoe hiyo mimba ili uishi. Aiza baki na hiyo mimba ufe nayo. Kwa hiyo mama, mimi nimeshindwa, nisikupotezee muda. Inshallah
Naomba unisaidie.
unaweza ukaenda.
Naomba unisaidie.
Sina uwezo tena mama, usitake nikudanganye, sina uwezo huo mama yangu.
Ni mtaalamu, hakuna njia yoyote ambayo inaweza ikafanyika. Na kuna nini hapa katikati? Mimi mbona sielewi?
Hakuna chochote, lakini sema zaidi zaidi, uwe makini na mume wako, fanya analolitaka mumeo kwa kuokoa nafsi yako. Kifo kipo, kimeumbwa, lakini kuna watu ambao wanasababisha, Mungu anapokea. Hii kauli ya kusema kullu nafsin zaikatul mauti, kila nafsi itaonja umauti, ni kweli, lakini sasa hii inasababishwa na wanadamu. Sina mengi ya kukwambia wewe, cha kukifanya mtii mumeo. Kwa hiyo kuna njia mbili mbele yako: kukubaliana na mumeo utoe hiyo mimba ili uishi uione kesho, aiza
Najiuliza maswali na kosa maji nashindwa kuhumudu, yani kila nikijaribu
kubaki na mimba yako ili ufe.
Mtaalamu, naomba nisaidie, hamna njia nyingine?
kama utajiri ndo hivi ni bora umasikini kila siku.
Sina cha kukusaidia tena mamangu, siwezi kukudanganya, haiwezekani.
Mimi yani nimechoka na mimi natamani kuitwa mama, mama familia, kitu cha furaha, ila mwenzangu anakataa hadi nakosa raha, nani atanipa majibu ya maswali yangu, maana yanatesa akili yangu. Ninakula vizuri, ninalala pazuri, ila ni bora kuliko mali, kuliko gari, samani ya nyumba lingani na mtoto. Minasema sitoi, yani sitoi tena, liwalo na liwe, sitoi, sitoi jambo nampenda, ila sasa inatoa vyombo.
Wewe sasa hapa huyu mwenye nyumba hiyo unamfahamu?
Ah, huyu kakangu.
Kaka yako. Na yule mfupi yule?
Ah, yule mfupi?
Eh.
Ah, naye pia kakangu yule.
Ana macho makubwa hivi.
Huyo huyo.
Sahi sema tu kwamba yule mfupi yule bwana, mambo ambayo anayafanya aliyamfanyia kaka yako sio kabisa. Sema hata mwenyewe kama huruma santema sema ndio hivyo tunajua. Hatupende kuna nini tunavunga tu.
Hamna, nichane tu mwanangu.
Ah, mwanangu, hata siku nyingine naweza nikakwambia hapa saizi mwanangu nina haraka, tunajua. Ila basi bwana, tunajua.
Basi sawa.
Mambo mengi. Unajua boda boda sisi mambo mengi. 2000 tu.
Ndio. Ah, mna bei huku mwanangu.
Ah, sasa kilichomkuta mwenzako 2000. Ndio maana kwambia siongee sana utanikuta kule.
Basi haina shida kaka.
Vipi taarifa za Lunje?
Amani hakuna. Kweli hakuna amani.
Yaani kikubwa ili jambo bado gumu. Ili jambo bado gumu kwetu na muda wetu unazidi kuisha. Ujue mimi na wewe tulie tamani kubadilishwa haya masharti. Sababu tuwe huru kwenye familia zetu, wewe upate familia na kwenye maisha yako na mimi niwe huru kwenye maisha yangu. Sababu haya masharti yanaumiza sana watoto wa karibu. Lakini kadri tunavyozidi kueliweka hili jambo linakuwa hivi, inatusababishia sisi matatizo sana na tutapata shida sana kwenye hichi chama. Lunje anakuja kwa sababu ya sisi kuwa na shida zaidi.
Unalolisema ni la kweli, na mimi mpaka nimefikia kuwaza ndugu yangu kama tusimamishe huduma zote kwa Lunje ili yapitie joto ya jiwe, huenda na kukumbuka, kuhakikisha anaishi maisha magumu japo kwa muda, ili akubali hili jambo ndugu yangu, maana mbele ya hili waathirika pia mimi na wewe tumo, na hatujui ni adhabu gani chama itatupa sisi, sababu Lunje kila kilichokuwa cha kwetu cha kwenye chama anakifahamu sasa, ni kwa nini asiingie?
Sawa, wazo lako zuri, hebu tufanye hivyo kwanza, yaani tuhakikishe apewi msaada wowote na sisi, asipewe chochote na sisi, na isitoshe ni hata simu zake tusipokee basi, kama ni tufanye kwanza hivyo, huenda inaweza ikasaidia kitu, maana hili jambo linazidi kuwa ngumu.
Na pia yani tufanye kwa wakati. Kwa sababu gani? Hatujui chama ni lini kuchukua maamuzi juu ya swala hili.
Basi tufanye kwanza hivyo, tuone inakuwaje.
Ah, shemeji.
Karibu.
Asante za nyumbani hapa.
Salama tu, kulikoni? Mbona ghafla?
Ah, hii ghafla kaka nampigia simu yake toka juzi hapatikani. Na mama kanituma nije nimwangalie, muona niongee naye. Ila sasa sitaka sijui nimemkuta.
Hilo ndo tatizo. Na maana shemeji hata namba yangu huna, ulishindwa kunicheki mimi. Kaka yenu anaposhindwa kupatikana mnanitafuta mimi kama mke. Ili unajua, si unaona sasa umekuja kakako hayupo, kapata dharura. Sasa hapa hata tunakusaidiaje? Kwa sababu kakako amepata dharura, ametoka na marafiki zake kibiashara, hapa hayupo.
Kuhusu namba hiyo haina shida. Hii sema nilisave kwenye simu yangu ile nyingine. Hivi itachukua muda gani mpaka kurudi?
Nahisi hapa itachukua siku 2 au 3 kwa sababu ni mambo ya kibiashara, ameenda huko. Kwa hiyo mimi hapo nilitakiwa nitafute ili nikupe taarifa. Tunaona sasa umepoteza nauli, umekuja tena mpaka huko, wakati siku hizi mambo ni ya mawasiliano, tungewasiliana tukamaliza. Lakini haina shida, mimi nitakutumia nauli kwenye simu, kwenye namba yako ili urudi nyumbani. Alafu mume wangu akirudi nitamjulisha, atawatafuta.
Ila sio mbaya sana, siwezi kumsubiri hata kesho nikaongea naye.
Ah, shemeji, hiyo haitawezekana kwa sababu hata mimi mwenyewe unaona hapa ndio nilikuwa natoka. Natoka hapa na safari zangu. Kwa hiyo hapa nyumbani utakuwa very bored. Kwa hiyo nimeona bora nikutumie nauli uende nyumbani. Mimi na wewe tutawasiliana. So hata hivyo nina haraka kweli. Hapa nilikuwa natoka. Kwa hiyo hapa nyumbani hamna mtu wa kushinda naye. Ila usijisikie vibaya, nitakutumia nauli utaenda huko, then haya mambo mengine yote tutayaweka sawa.
Kamwambie mama sisi ni wazima wote, kwa hiyo asiwe na wasiwasi wowote. Sisi ni wazima kabisa. Mume wangu akirudi nitampa taarifa, naona atawatafuta, ikiwezekana anaweza akafika pia.
Sawa, ni la muhimu sana shemeji.
Haina shida shemeji. Mtu aharibu tu mipango ya watu. Yaani hapa alikuja hapa ili aniharibie mipango yangu. Hawa wangefika hapa angeanza kuharibia sijui ingekuwaje.
Hizi simu utakuja kushtuka mnaibiwa.
Hamna mume wangu, aniibe nani? Karibu.
Asante sana.
Habari ya kazi?
Safi, habari za hapa nyuma?
Vipi za mihangaiko?
Mimi nashukuru. Nahisi kwamba tukiwa na uzima haiwezi kuisha majukumu.
Nipe habari, nihabarishe.
Habari haziwezi kuisha sababu bado tunatafuta. Jana nafikiri jana jioni nilivyoenda location kule kwenye kiwanja, nafikiri nilikuwepo na yule kijana ambaye tunamtumia. Nilizungumza naye, lakini neno lake la kwanza kabisa liliniuma sana baada ya kulisikia kutoka kwake, pale aliponitamkia kwamba Atumu ameshamfikisha Runje kwenye kikao cha kwanza. Nilichoka sana, lakini bado nami pia nilijipa moyo kwamba bado naendelea, kwa sababu shida ya Runje bado nina shida naye. Nilimwambia kwamba ni lazima amtafute kwa ude na uvumbe, aniletee Runje niweze kuzungumza naye, kwa sababu kuna kikao kingine ambacho kinahitaji kupatikana pale. Kabla hakijafika hicho kikao, nahitaji kwamba Runje niweze kukutana naye.
Sasa mume wangu, wewe unavyohisi ili swala tunaweza tukalimaliza?
Inawezekana kwa sababu si bado kikao cha pili kinafika.
Ngoja nikumbushe kitu kimoja, nahisi umejisahau. Kashapokelewa kwa mara ya kwanza. Tena mshaanza kuingiza kwenye nini? Kwenye mfumo. Swala la kusema wewe uende tena ukamtoe, tumtoe kwenye mfumo ni ngumu sana. Hilo ni ngumu.
Sasa
Na hata ukimtoa kwenye mfumo, alafu tena umuingize tena kwenye mfumo umsaidie, kitu ambacho hakiwezekani. Sababu sisi unajua masharti yetu, huwezi kumsaidia mtu. Au unamsaidiaje?
Lakini kitu ambacho nakizungumzia, yeye amekwenda kwenye kikao cha kwanza. Mimi nahitaji kwenda kuzungumza naye ni kwa sababu kikao cha pili hajaenda, ili kumvunja moyo asiende kwenye kikao cha pili, ili aonekane mafanikio ya tume yanapatikana. Hilo ndio lengo, kwa sababu bado hajaenda kwenye kikao cha pili.
Hata ukimtafuta umpe wazo tofauti kule, ameshakubalika. Ni kitu ambacho ulishakosea mara ya kwanza. Ulishakosea, basi hiyo. Msaidie tufilisike.
Okay, mke wangu, wewe ni mke wangu sasa. Wewe ni pea na mimi. Mimi ni wewe. Hebu nisaidie, tunafanyeje? Kwa sababu tatizo ni Runje. Ukizungumza nimekosea, basi tusaidiane wazo, tunafanyeje?
Kuna sehemu hapa na wai naenda. Nikirudi nitakwambia wazo ambalo ninalo.
Okay. Ngoja nifanye subira, nikusubiri upate jibu. Sababu mimi nishachanganyikiwa.
Duniani hatuishi milele, ni bora ya kuishi maisha mafupi yeye. Furaha tele hawa mabosu wanapitia changamoto, yani pesa zao ni za moto, ila umasikini haupendezi mtu.
Shemeji na dada, natumai mtakuwa hamna taarifa yoyote kuhusiana na Angel.
Una
Taarifa gani? Sijui, lakini kama mwelekeza, lakini huku ndani nimekuta kipimo cha mimba na imani lazima huyu ni Angel. Zito.
Zito.
Wewe Rose, unajua kwamba hicho kipimo cha Angel?
Dada, mimi mtoto humu ndani tuko wawili, huyu ni Angel.
Analala na dada wa kazi mashariti, kwa mke ni kazi, moyo maumivu simasi. Amegoma kutoa mimba utaji kwake ni shida.